Majina anaitwa Omari Mtambo, ni afisa mtendaji wa TAMASENGA hapa. Kwa tukio ambavyo limetokea juzi, ambapo majira ya jioni saa 11 upepo mkali ulipita ukaezua baadhi ya nyumba, lakini nyumba nyingi pia zikawa zimedondoka. Baada ya kudondoka, nilipokea taarifa kwanza kwa mwenyekiti wa eneo, lakini pia kwa mheshimiwa diwani. Baada ya hapo tukafuata taratibu za serikali kwa maana kutoa taarifa manispaa, ambapo nilitoa taarifa kwa mtendaji wa kata, akaja tukafika mpaka eneo la tukio. Baadaye akaelekezwa kwamba tupite kila nyumba kwa ajili ya kufanya tathmini ya uharibifu kwa ufupi, lakini tuandae dokumenti tuziweke kwa maandishi, zoezi ambalo nalo tathmini ambayo tumeifanya, tumebaini kuna kaya, tuseme kuna nyumba 43 ambazo zimevunjika kwa maana zimebomoka, lakini katika hizo 43 tulibaini kuna kaya 20 zenyewe nyumba zimebomoka kabisa kiasi kwamba pale hata bati na tofali huwezi kuokoa, lakini baadhi ya nyumba zimezuliwa na kubomoka ukuta, lakini maeneo mengine bado yako vizuri. Japo sasa katika nyumba zote hizo ambazo tumezibainisha hakuna nyumba ambayo mwananchi anaweza kuishi pale. Kwa hiyo tulifanya mkutano wa wananchi na kuwaomba wawapokee wale ambao wamepata matatizo, lakini tuliwasiliana na mwalimu mkuu wa shule ya jirani. Hatua ambazo tumechukua, kwanza tuliwaombea wahanga eneo la shule kwa maana hawawezi kuishi kwenye yale maeneo. Kwa hiyo mwalimu mkuu ametukubalia, kwa hiyo tumepata pale shule, lakini pia tuliwaombea kwa sababu tulikuwa na viongozi wa chama nao wametoa ofisi ya chama, kwa maana ofisi ya CCM, baadhi ya wahanga wako pale, lakini pia tuliwaombea kwa wananchi ambao ni wasamaria wema, nao wamewahifadhi katika nyumba zao. Tatizo la hiki kimbunga kutokana na hali ya hewa ya sasa ni masika. Hali ya upandaji wa miti kwa eneo la TAMASENGA sio mbaya sana, kwa sababu eneo kubwa miti ipo, lakini kwenye maeneo ambapo tukio limetokea kwa kweli miti haijapandwa. Kwa hiyo viongozi wametutembelea hapa, katika vitu ambavyo wamewasihi wananchi wetu ni kuhakikisha wanapanda miti, na mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya, lakini pamoja na katibu wa CCM wilaya pamoja na mstahiki meya wameahidi kutuletea miti ambapo wananchi wataipanda hiyo miti kwenye maeneo ambapo hakuna miti, ambapo hasa ndo majanga yakitokea ya upepo wao wanakuwa waathirika wakubwa.